Kwa nafasi hii kusimama mbele yenyu ni kwa ajili ya neno. Kwa majina naitwa Jane Adhola Onyango, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na mimi ndio nitakuwa mwalimu wa leo. Praise God. Topic yangu ya leo itakuwa waiting at the pool. Bwana asifiwe. Tutasoma tu andiko na itakuwa ya baraka. And our reading is from the book of John 5 verse 1 to 9. Na inasema hivi. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now, there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, has 5 porticos. In this lay a multitude of invalids, blind, lame, and paralyzed. One man was there who had been ill for 38 years. When Jesus saw him and knew that he had been lying there for a long time, he said to him, "Do you want to be healed?" The sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is troubled. And while I am going, another steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your pallet and walk." And at once the man was healed, and he took up his pallet and walked. Let's bow down and pray. Father, in the name of Jesus, thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you this morning for this opportunity to stand before your people, Lord, for the sake of your word. As I stand here, King of Glory, help me, Lord, just as a vessel. Father, as your word say, that your word does not come just down for us in vain, but it must fulfill that which you purpose for it. Father, this morning, use this word to fulfill your purpose in somebody's life. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Nimesema my topic itakuwa waiting at the pool. Tunaposoma hii hadithi, tunapata ya kuwa there was a man, praise God. And this man, and in this place, there was it was in Jerusalem, praise God. And it was a sheep gate, and there was a pool. Bwana asifiwe. And in this pool, it is called Bethesda. Praise God. Na andiko inasema ya kuwa in this pool there was a multitude of people who were sick, praise God, who were waiting to be healed. Bwana asifiwe. Na hapa malaika alikuwanga anakuja to stir up the water, and one who was the first would be healed. Praise God. There was a man who had been there for 38 years waiting for his turn to be healed. Bwana asifiwe. And venye tu nimesema, at that pool there were multitude of people who were sick, who were waiting to get well. Praise God. This man, he had waited for 38 years. Bwana asifiwe. This 38 years ilikuwa tu miaka ambaye alikuwa hapo akingojea siku yake. Bwana asifiwe. Tunapata kuwa this man alipokuwa, when he was waiting for his turn at the pool, the year was also catching up. Bwana asifiwe. Waiting for 38 years, praise God. Tuseme ya kuwa pengine he started waiting when he was 9 years. So add 9 plus 38 years. Just there waiting that one day he will get well. Praise God. That one day he will be the first one to jump when the water is stirred up. Praise God. So this man had been there. Praise God. Siku hizi tunasemanga tu piga makofi until it's your turn. Praise God. I think this man alikuwa amepiga makofi sana. Bwana asifiwe. Imagine mwaka iko na siku ngapi? Just 1 year iko na siku ngapi? Kila siku yeye mtu anakuja tu anakuwa wa kwanza, yeye anapiganga tu makofi. Praise God. The second day, praise God. Miaka rudi miaka nenda. Bwana asifiwe. For 38 years, praise God. And this man was just, alikuwa tu hapo waiting for his turn. Praise God. Najua huu mtu to some extent he was very much discouraged. Imagine waiting 38 years. Ukipiga tu makofi kila siku. Bwana asifiwe. Then I know kama siku hizi niseme mtu wenyu akiponya ule mwenye alikuwa anangojea, praise God, hamtakuja tu na ndudhi mkisikia amepona. Praise God. Kama ni siku hizi ni Uber, praise God. Watu wao wanakuja, wana celebrate, wanamchukua wakienda. Huyu jamaa yeye bado amekaanga tu anangojea siku yake. Praise God. Bwana asifiwe. Na unajua mnapokuwa place moja with the same purpose, you become a community. Praise God. Because your purpose is one. Mko mahali moja waiting for the same thing. Hata najua kuna wakati wengine walikuwa wakiwa hapo hata wanapiga story. Praise God. So leo mko na mtu, kesho ni tani yake, yeye anapona, anaenda, we bado umebaki tu hapo. Praise God. Bado unangojea tu siku yako. Praise God. Wamama, Bwana asifiwe. Praise God wamama. Ukiwa katika leba, Bwana asifiwe. Na wewe umekaa hapo niseme siku mbili, praise God. Na unaona mtu anakuja saa hiyo, anaingia huko ndani, wanakuja kama amebeba mtoto, anaenda, unasikia aje? Bwana Yesu asifiwe. Unasikianga aje? Hata leba inaongezeka. Bwana asifiwe. So I think this was the condition of this man. Praise God. Uko na watu wengine hao wanapona, we bado umebaki tu hapo. Bwana asifiwe. Hata saa zingine hiyo uchungu hata unasikia ni kama inaongezeka. Praise God. So this man was just there waiting for his turn. Praise God. So in this journey, Bwana asifiwe, in this process of waiting upon the Lord, praise God. Tumeokoka, yes. Bwana asifiwe. Tutaenda mbinguni, si ndio? Lakini sometimes tunangoja mpaka we are so much discouraged. Bwana asifiwe. We are so low, praise God. We go through humiliations, praise God. But we are just there waiting. Tunajua one day, praise God, itakuja itimie, praise God. Hata saa zingine unaona watu wana progress, lakini we uko tu hapo, praise God. But tuko na hope that one day things will be well, praise God. So asubuhi ya leo, I've just come with this good news or a message to encourage us that we should always pray for each other. Bwana asifiwe. Let us stand in the gap for our fellows. Praise God. Tusikue wale watu wa kujudge. Praise God. Saa zingine tu julia mtu hali. Ukikosa kuona mtu like 2 Sundays, praise God. Pigianga tu mtu simu muulize unaendeleaje. Bwana asifiwe. Usikuwe ule wa kusema na ule na hiyo wokovu yake ule ni kama hata hajaokoka. Praise God. Tusikuwe watu wa kujudge. Praise God. Saa zingine people go through so many things. Praise God. Pengine tu hiyo simu yako tu kumpigia tu kumuuliza unaendeleaje is enough kumkumbusha the journey is still ahead. Bwana asifiwe. So this man alikuwa hapo at the pool. Bwana asifiwe. Praise be to God. So this man alikuwa hapo waiting for his turn. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja tu kutuambia that we should embrace and love each other. Praise God. And be gentle with each other. Praise God. Si ati wenye unawajua peke yao. Praise God. Venye tu nimesema ujui what someone is going through. Ukiwa tao mahali sasa uoni wale unawajua. Praise God. Unafanyanga aje saa zile watu wamekusanyikana hivi wanasukumana? Unaweza tu sukuma mtu hata uangalii nyuma. Praise God. Unaenda ukiendanga. Bwana asifiwe. Hata huwezi ambia mtu pole. Praise God. And you know hiyo tu kitu kadogo tu, hiyo tu umeshaharibia mtu siku yake. Praise God. So I've just come to tell each other that we should be gentle with each other. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So this man, tunaposoma katika hii andiko, there comes one day, praise God, Jesus came na akamuuliza, do you want to be healed? Bwana asifiwe. The sick man answered him, sir, I have no man to put me into the pool. Bwana asifiwe. When the water is troubled, and while I am going to another step down before me. Praise God. And Jesus said to him, rise, take up your pallet and walk. At once the man was healed, and he took his pallet and walked. So this man, in this journey of waiting, praise God. So one day Jesus comes to him and asks him, do you want to get healed? So huyu jamaa alishangaa.
Akasema, na huyu mtu ajui venye kunaendanga hapa, venye mi ninakaanga tu hapa, watu wanakuja, wanakuwa wa kwanza, wanaruka, wanapona, wanaenda, na mi wananiachanga tu. Praise God. The man was used to the protocol. Praise God. Venye vitu zinafanyikanga. Praise God. Because the process there was that the angel would come, stop the water, the first man gets healed and goes. Praise God. So this man explained to Jesus, hapa mimi sinanga mtu wa kunibeba ili niingie wa kwanza nikaponye. Praise God. He didn't know that the one who was speaking to him was the protocol breaker. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus tell him, take up your pallet and walk. Bwana asifiwe. So the man took up his pallet and walked. Praise God. So just one day, praise God. This one day, it came to Joseph. Praise God. That one day, hiyo siku tu, siku moja, ndio hiyo siku atakuwa analala kwa jela hiyo siku for the last day. Praise God. And this one day also came to Mordecai. That one day will be the last day we will spend at the gates. Praise God. And this day also came to this man, that this day will be that day we will be spending at the pool. Praise God. So the man got up, took his pallet, and walked. Bwana asifiwe. So with us this morning, praise God. I know there are so many people in this congregation today who are waiting upon the Lord. Praise God. I've just come to tell you that there will be that one day. Praise God. That one day will just take that pallet and walk. Praise God. That one day is coming. Praise God. So we should never be discouraged. Praise God. I think this man, after getting well, praise God. Tunaposoma hii andiko hapo mbele, Yesu alimwambia that do not sin again. Praise God. Akamwambia umeponywa na usifanye dhambi tena, ukuje tena ukakue katika hiyo hali. Praise God. Kwa hivyo hata kusamehewa, alikuwa amesamehewa kwa hiyo dhambi ambayo alitenda. Praise God. So this morning I've just come with this good news. Praise God. There come that one day, praise God, that will take that pallet and walk. Bwana asifiwe. So in the situation where we get discouraged, praise God. Sometimes hata kukuja kanisani ni shida. Ukiona tu mashida zako unasema, hey! Praise God. So let us get encouraged with the word of God. Praise God. According to the, let me say in the book of Jeremiah 29:11, whereby the Bible says that, for I know the plans I have for you. Praise God. We should always, praise God. We should always remember the promises of the Lord. Praise God. And with these promises, we get ourselves encouraged. Bwana asifiwe. Hata ukisikia uko low and you remember this, for I know the plans I have for you. They are plans of good and not of evil, to give you hope and a future. Unasema tu kama mimi nasemanga tu joy gongo, tunaenda. Praise God. And that's my message this morning.